Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tunaendelea na hadithi ya pili na tumefikia katika swali la tano ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, akhbirni an amaratiha ay alamatiha, basi nielezee kuhusu alama ya dalili ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Jibril alaihi salatu wasalam, an talida al-amatu rabbataha. Na hiyo tumekwisha kuelezea, lakini kuna masail Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ataja, na kuna mambo muhimu sana sana ambayo ameyataja hapa, na hata ukiangalia yanaendana na hata hali ambayo kwamba ilivyo hivi sahihi, utajua kabisa ya kwamba hizi ni miongoni mwa dalili za kiyama. Sheikh rahimahullah auliza swali asema, fahalil muradu al-ainu au al-jins, je, kinachokusudiwa hapa hii antalida al-amatu rabbataha, yani maana yake mwanamke mtumwa anayemilikiwa atamzaa mtoto ambaye kwamba baadaye atakuwa bwana wake au atakuwa ni bibi yake. Ikiwa ni mtoto mwanamume atakuwa bwana wake, ikiwa ni mtoto wa kike na atakuwa bibi yake. Je, fahal muradu al-ainu au al-jins, je, kinachokusudiwa hapa ni mtu yule yule au ni aina kwa ujumla? Yani taelewa maana ya aljins na alain. Sheikh rahimahullah anasema waljawabu, na jibu lake, ikhtalafa fi hadha alulama, wanazuoni wamekhtalifiana katika jambo kama hili. Faminhum man qala, kuna miongoni mwa maulama waliosema almuradu an talida al-amatu rabbataha, kinachokusudiwa hapa ni kwamba mtumwa mwanamke azae mtu, ai an talida al-amatu man yakunu sayyidan lighairiha la laha, yani ni kwamba mwanamke azae mtoto ambaye kwamba atakuwa bwana kwa wengine, yani mwanamke ambaye ametoka katika ufakiri, umaskini, atamzaa mtoto ambaye huyo mtoto huyo akija kuwa ndo atakuja kuwa yani kiongozi wa watu wengine, sio huyu mama. Yule mtoto atakuja kiongozi kwa watu wengine, sio kwa huyu mama. Kuna wale ambao kwamba ulama waliosema hivyo. Fayakunu almuradu bil amati, kwa namna kama hii ndio neno mtumwa, yani mwanamke anayekusudiwa kwa aina kama hii ni al-amata bil jins, ni yule aina mwanamke kwa ujumla, yani si mtu fulani maalum. Yani mwanamke mtumwa amzae mtoto, mwanamke ametoka katika familia ya kimaskini ambayo kwamba haijulikani kabisa, alafu yule mtoto awe atakuja kuwa kiongozi wa watu wengine, sio wa huyu mama. Hii maana ya kwanza. Waqila, na maulama wengine wamesema almaana anna al-amata bil'ain, maana yake ni kwamba mtumwa mwanamke ni yule yule binafsi, yani yule mtoto mwanamke akimzaa mtoto, yule mtoto atakuja kuwa ni mtumwa wa mamake, mamake atakuwa anatumishwa vile navyo, yani talidu sayyidaha au sayyidataha, yani atamzaa bwana wake au bibi yake. Yani yule mtu ambaye kwamba pengine ni tajiri atazaa na mwanamke wa kimaskini mtumwa, alafu yule mtumwa akizaa yule mtoto, yule mtoto atakuwa bihaithu yakunu almaliku qad awlada amatahu, yani mmiliki wake anampatia mimba yule mtoto mtumwa wake. Wa maana auladaha ay anjaba minha, na maana ya kule kumpatia mimba ni kwamba maana yake ni kuzaa mtoto kutoka kwake. Fayakunu hadha alwaladu alladhi anjabathu sayyidan laha, hivyo basi mtoto huyo aliyezaliwa anakuwa bwana wake.
Imma lianna abahu sayyiduha, imma kwa sababu pengine baba yake ni bwana wake, wa imma liannahu sawfa yakhlufu abahu fayakunu sayyidan laha, au pengine kwa sababu mtoto huyo atamrithi baba yake na hivyo atakuwa bwana wake. Yani pengine babake ni mtu tajiri, ametoka katika familia ya tajika, alafu amzae mtoto kwa mwanamke mtumwa, ambaye mwanamke maskini, yule mtoto baadaye atakuja amrithi babake, atakuja mpaka awe mwenye kupeleka mpaka mamake, yani awe kiongozi wa mamake. Lakini Sheikh hapa kuna masala anasema katika kuelezea tofauti ile ya kwanza na pili, anasema walakinna almaana alawwala aqwa, lakini maana ya kwanza ndiyo iliyokuwa na nguvu zaidi, ambayo ni gani? Ni ile ya jinsi, yani watoto ambao kwamba watakaozaliwa katika familia za chini ndo hao watakaokuja kumiliki au watakaokuja kuwaongoza mujtamaa. Na hata sasa hivi pia tunayaona watu ambao kwamba ukiwafikiria sahihi maviongozi au watu sahihi wanatajika, wanaongoza jamii, ukiangalia background yao, familia zao ni watu wa chini, lakini sasa wao ndo wamekuja kuongoza watu, na hii ni katika miongoni mwa dalili za Kiyama. Sheikh anasema wa huwa anna al-imaa yalidna man yakununa asyadan wa malikina, nayo ni kwamba mtumwa mwanamke, wanawake wale watumwa wanawake wanazaa watoto watakaokuwa mabwana na wamiliki. Fahiya kanat mamlukatan fil awwal, huyo mwanamke alikuwa mtumwa mwanzoni, yani walikuwa ni maskini. Watalidu man yakununa asyadan malikina, kisha anazaa watoto watakaokuwa mabwana na vile vile watakaokuwa ni wamiliki. Wa huwa kinayatun an taghyir alhal bisur'a, hii ni kinaya, hii ni ishara ya mafumbo inayoonyesha kubadilika kwa hali kwa haraka sana. Na hata hivi juzi juzi nimeona katika vyombo vya habari kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajulikana wametoka katika familia za kimaskini wakaenda nchi zingine wakiwa wamechukuliwa kama ni watoto wadogo, wakionekana wanakufa kwa njaa. Lakini leo hii hao hao watoto ndo sahihi ndo wamekuwa viongozi huko, ndo wamekuwa ni watu ambao ni matajiri wanaomiliki mali. Na hii ni yote ni kuonyesha katika miongoni mwa dalili za Kiyama. Wayadullu lidhalika ma dhakarahu ba'da dhalika, na jambo hili linaonyeshwa wazi na yale aliyoyataja baada ya hapo. Aliyoyataja vipi? Mtume sasa amesema nini? Haithu qala, Mtume swalla sallam pale aliposema wa antara alhufata alurata alalata, na utaona watu walikuwa hawana viatu, utawaona watu walikuwa hawana nguo, utawaona watu walikuwa ni maskini. Na alhufat ay laysa lahum ni'al, ni watu ambao kwamba walikuwa hawana viatu, yani hawakuwa na viatu vya kuvaa kabisa. Tena alurata ay laysa lahum thiyabun taksuhum wa takfihim, watu ambao kwamba walikuwa hawana nguo, yani hawakuwa na nguo za kuwafinika na kuwatosheleza. Alalatu ay laysa lahum indahum ma yakuluna min an-nafaqa, yani hawakuwa na chakula au sakna, wala mahitaji ya kujikimu kama matumizi ya maisha au makazi au ma ashbaha bidhalika ay fuqara, na mfano wa hayo, yani walikuwa ni watu tu maskini. Tena yatatawaluna fil bunyan, kisha Mtume swalla salam baada ya kuwataja hawa watu walikuwa ni watu ambao hawana viatu, walikuwa hawana nguo, walikuwa ni watu maskini. Yatatawaluna fil bunyan, watashindana katika kujenga majengo magorofa, na tunayaona hata sahihi. Ay yakununa aghniyaa hatta yatafakharu fil bunyan, yani ni watu ambao kwamba watakuja kuwa matajiri kiasi cha kwamba watakuwa wao wanajivuna wanajigamba katika ujenzi na majengo. Ayuhum atwal, kila mmoja akijionyesha kwa mwenzake kujenga ghorofa refu zaidi kuliko mwenzake. Sasa Sheikh, kuna masala mwingine hapa anataja, fahalil muradu bitatawuli irtifaan au jamalan au kilahuma, je, makusudio Ya kushindana huku katika at-tatawul, huku kujenga mjengo. Je, ni urefu wa mjengo wa ghorofa au uzuri wa mjengo au vyote viwili? Aljawab, Sheikh anasema kilahuma, ni vyote viwili. Watu watashindana katika kujenga majengo marefu, watu watashindana katika kujenga majumba mazuri, zote mbili. Ay yatatawaluna fil bunyani ayyuhum a'la, yani wanashindana katika majengo ni nani atakayejenga jengo refu zaidi. Wa yatatawaluna fil bunyani ayyuhum ahsan, na wanashindana pia vile vile ni nani atakayejenga jengo zuri zaidi kuliko mwenzake. Wa hum fil awwali fuqara, hali ya kuwa mwanzo awali walikuwa ni watu maskini, la yajiduna shay'an, hawakuwa na chochote. Walakin taghayyara alhalu bisur'a, lakini hali imebadilika kwa haraka, hali imebadilika kwa haraka. Ukiangalia walikuwa ni maskini, lakini sasa ukiangalia wamebadilika hali yao kwa haraka sana, wamekuwa tena wao ndo wamekuwa ni wenye kujenga majengo marefu, wamekuwa ni wenye kujenga majengo mazuri. Mimma yadullu ala qurbi saa, jambo hili linaashiria ukaribu wa kiyama, yani kukurubia kwa dalili ya kiyama. Kwa kumalizia, Sheikh anauliza tena masala ya mwisho, wa huna mas'alatun, na hapa kuna swala lingine, hal wujida tatawulu fil bunyani am la? Anatuuliza, je, kushindana kwa kujenga majengo marefu kumeonekana wakati huu wa sasa au bado? Anatuuliza, je, hivi sasa hivi kunao yameonekana ama hakuna? Waljawab, Sheikh anasema wa Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Na haya maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, kitabu kama hiki ambacho kiko mbele yetu ni kitabu ambacho ameandika na amezungumza kabla ya miaka 25, kwa sababu yeye alifariki 2000, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Kwa hivyo kabla 2000 alizungumza maneno haya. Sasa auliza, je, haya majengo kama haya ambayo yanazungumzwa hapa, majengo marefu, majengo mazuri, je, yapo ama hakuna? Sheikh akasema Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Na sasa tuko mwaka tunamaliza leo mwaka 2025, kwa hivyo ni miaka 25 kamili haya. Sasa Sheikh anauliza, je, majengo haya, yani kuashiria kama hii tayari ni katika miongoni mwa dalili za kiyama, je, yapo ama hakuna? Sheikh anasema Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Fa innahu qad yujadu ma huwa a'dhamu mimma fi hadha zaman, kwani huenda akapatikana mambo makubwa zaidi kuliko yale ya wakati huu. Walakin kullu unasin wa kullu jailin yahduthu fihi, lakini kila jamii na kila kizazi kutokea ndani yake, minatatawuli wa taali fi bunyan, yani katika kila kizazi, katika kila jamii inatokea hali ya kushindana na kujivuna kwa kujenga majengo marefu. Ma yaj'aluhum yaqulun, kiasi kwamba huwafanya wao wenyewe wanasema hadha min ashrati saa, hii ni miongoni mwa dalili za kiyama. Au hao ambao wanawajenga wao wenyewe wanajiambia hii ni dalili miongoni mwa dalili za kiyama. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Walakinaha alamatun wa alamatun wadihatun, lakini kwa hakika jambo kama hili ni dalili ambayo kwamba iliyo wazi kabisa, ambayo kwamba hata sisi wenyewe sasa tunaona kwa macho yetu. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.